Tuangalie andiko linasema wanafiki wanatoa ili wasifiwe na
Watu.
Sasa wewe unataka usifiwe na nani? Lengo lako ni kuipeleka wapi? Kanisani, sio sifa. Kinachopingwa sio watu kuona, kinachopingwa ni kujiinua wewe mwenyewe. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hivyo ndivyo ilivyo. Unajua, Mungu atusaidie sana. Unajua kujiinua na sifa za kibinadamu ni tabia ya Lucifer, na siku zote inaleta anguko. Toa kwa unyenyekevu, thawabu yako iko mbinguni. Tabia nyingine ya wanafiki wa kiroho, wanasali ili waonekane. Mathayo 6:5. Mathayo 6:5. Wanasali ili waonekane. Ndio.
Tena msalipo, msiwe kama wanafiki,
Tena msalipo, msiwe kama wanafiki,
kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia,
Wao wanaposali wanapenda kusimama katika masinagogi na pembe za nini?
Za njia.
Hebu nisikilize kidogo. Zama hizo Mafarisayo, hey, wakiwa wanasali utamkuta hapo pembezoni hapo, na usimguse. Baba Mungu, mfalme wa Israeli, tenda miujiza. Tena hapo tu nafikiri sijui kama nimesema tusome yote. Umeshamaliza?
Bado
Malizia, uenda nayo itafuta iko hapo.
Katika masinagogi na katika pembe za njia.
Ndio.
Ili waonekane na watu.
Aha.
Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Ndio. Sasa kuna kakipengele nafikiri Luka ndiye amekaandika, sio pembe za njia peke yake, mpaka kwenye masoko. Wenyewe wakifika kusali, amini kwenye masoko kununua kitu, hawezi kununua kitu kabla hajasali. Na anasali mara hivyo vitu ambavyo anataka kununua. Sijui mnanielewa. Kwa kama anakwenda kununua mboga za majani, mnafu upo huko kwenu?
Ndio.
Anakwenda kununua nyanya chungu, anakwenda kununua vitunguu, anakwenda kununua mbaazi, atasali mara vitu vingapi? Na walikuwa na sala yao imeandikwa kabisa. Kwa hiyo akifika kwenye nyanya chungu hapa, walikuwa wanasema hivi, E Mungu. Na Mungu kwa jina lake huwa kwa lugha ya Kiebrania halitajwi. Ukilifikia unasema tu Adonai. E Adonai. Baba yangu alikuwa anatangatanga nyikani, ukamtoa Misri, ukamlinda katika jangwa, huko ameangalia nyanya, ukamleta katika nchi iliyojaa maziwa na asali. Sasa tazama, ninaanza kufurahia matunda ya nchi hii. Jina lako lihimidiwe. Asante kwa ajili ya nyanya. Amin. Nyanya shilingi ngapi? Akitoka hapo atauliza kila kitu. Yote hayo ilikuwa ni nini? Walikuwa wanasema watu ambao hawasali mara kwa mara ni watu ambao ni wachafu. Kwa wao ili muone ni msafi, yupo karibu na Mungu, anasali ili mumuone. Mungu atusaidie sana. Hata sisi huenda tuna unafiki wa kuhitaji tuonekane ni watakatifu. Hata kama sio katika kusali, ni katika kitu kingine. Sikia dalili hii nyingine ya wanafiki. Wanafunga ili waonekane. Hey. Hivi niwaulizeni swali haraka haraka kabla ya kusoma andiko. Tunafunga ili nini? Lengo letu la kufunga ni nini? Nyosha mkono. Tunapoamua kufunga, kwa nini tunafunga? Nione mikono. Au tangu wewe Mkristo mpaka leo hujawahi kufunga? Wangapi wamewahi kufunga kwenye maisha yao? Hii ni swali la kufundishia, sio unafiki. Nyosha mkono. Haya, unafunga ili nini? Kuna haja gani ya kufunga? Peleka microphone pale kwa mama yangu pale. Tunafunga ili nini?
Nikimlilia Mungu kwa shida nilizonazo zinazonitatanisha katika kiroho au katika matatizo ya kama magonjwa, naweza kumlilia Mungu. Naweza nikasema hapa nifunge na kuomba nimlilie Mungu anisaidie.
Haya, ukiomba kawaida Mungu hasikii.
Mungu anasikia, ila nasema ngoja nifunge na kuomba.
Aha.
Yaani kwa sababu nimeona ninawiwa hasa.
Ehe. Kwa nini?
Tunafunga ili kuongea na Mungu kwa ukaribu zaidi, kwa sababu ametuambia kuna mambo hayawezekani mpaka tutakapofunga na kuomba.
Aha. Anasema tunafunga ili kuongea na Mungu kwa ukaribu, maana ametuambia kuna mambo hayawezekani mpaka tufanye nini? Kwa hiyo kama umeshiba, Mungu yuko mbali. Ila ukiwa na njaa, Mungu anasogea. Tunafunga ili nini?
Tunafunga ili kutoka gerezani. Kutoka gerezani, inawezekana kuna gereza limenishikilia, lazima nitoke hapo.
Anasema tunafunga ili tutoke kwenye gereza. Kuna uwezekano kuna gereza limenishikilia. Kwa hiyo ninapofunga nachomoka kwenye hili gereza. Mwingine?
Kwa uzoefu wangu, inawezekana kuna jambo linanisumbua, naomba nakuta bado linajirudia, naomba linajirudia, basi nachukua uamuzi wa kufunga.
Kwa hiyo kuna kitu kinajirudia rudia, inatakiwa ufanye nini? Haya, ishia tu hapo ndugu yangu. Sina muda wa kutosha leo, ningejibu kwa kina. Nimeandika kitabu kinaitwa Siri ya Maombi Yaliyojibiwa. Nakala zake hatujaja nazo hapa maana vimeisha. Wamebakia tu watu walioko Mwanza nadhani na Dodoma, hatukuleta nakala kabisa. Lakini na kichwa kizima kinachohusu sura nzima inayohusu kufunga. Watu wengi walidhani kama alivyosema ndugu yangu kwamba unapokuwa umefunga ndipo unakuwa karibu na Mungu zaidi. Lakini wengine wanadhani ya kwamba kama alivyosema kwamba kuna magereza ambayo tumo ya tabia, ya dhambi, ya nini, inatakiwa tufunge ili tufanye nini? Tutoke. Lakini nataka leo nikwambie kuna sababu moja kuu, ziko nyingi. Iko moja kuu ya kufunga. Kwa sababu tu nimeuliza ili tuje kwenye ile pale, naomba nikutoe kwenye hilo fungu, nikupeleke kwenye fungu lingine ili watu wajue kwa nini huwa tunafunga. Kitabu cha Ezra. Fungua kitabu cha Ezra sura ya 8 fungu la 21. Ili tuje tuone sasa mfungo wanafiki wanafungaje na wasio wanafiki wanafungaje.
Ezra 8:21.
Ezra 8:21 inasemaje?
Ndipo nikaamuru kufunga
Ndipo nikaamuru kufunga
hapo penye mto wa Ahava,
hapo katika mto wa Ahava,
ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu
ili Mungu awe karibu na sisi.
na kujinyenyekeza, tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu
Ili kumbe Mungu tunaye siku ngapi?
zote
Zote. Anasema niko pamoja nanyi siku zote.
zote.
Lakini mgogoro ulioko ni huu: kiburi kimetufanya tusimsikie na asitutendee. Tunajisikia. Anasema unapofunga unajinyenyekeza, na unapojinyenyekeza ndipo unapokea zaidi. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kumbe lengo la kufunga ni kujinyenyekeza, ni kuvunja kiburi changu, ni kuondoa hali ya kujisikia, ni kuambia mwili wangu nyenyekea mbele za mkuu wa ulimwengu wote. Haleluya. Na unapoendelea kushuka zaidi, kunyenyekea zaidi, ndipo unapata zaidi. Unapokuwa na kiburi ndipo unakosa zaidi. Hasa wanafiki wao hawafungi ili kujinyenyekeza, wao wanafunga ili waonekane. Sasa unasema pastor, mimi ni Mkristo kabisa, nitafungaje ili nionekane, ili na mimi nisiwe kama mnafiki? Turudi kwenye Mathayo sasa. Rudi kwenye Mathayo ndugu yangu. Sura ngapi tumesema? Sura ya 6 fungu la ngapi? Fungu la 16. Mama yangu rekebisha hapo kwenye kuandika.
Mathayo 6:16.
Twende. Naam.
Tena mfungapo
Tena mfungapo. Stop kidogo. Wakristo wanaambiwa wafunge au wasifunge?
wafunge.
Wafunge. Kwa hiyo hata sisi Wakristo tunafunga, ila kwa masharti. Sawa sawa?
Tena mfungapo, twende.
Msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana,
Msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana.
maana hujiumbua nyuso zao,
Wao wanajiumbua nyuso zao.
ili waonekane na watu kuwa wamefunga.
Ili waonekane na watu kuwa wamefanya nini?
Wamefunga.
Stop kidogo ndugu yangu. Yaani akiwa amefunga unamkuta hata kama yuko kanisani, akiona umuelewe anaongeza kidogo kutikisa kichwa. Alafu unamuuliza, vipi mwenzetu uko hivyo? Nimefunga, niko mlimani. Kuna lugha siku hizi inatumika,
Mlimani.
niko mlimani. Na kingine ambacho wanafanya hao wanafiki, wanapofunga mdomo unapasuka. Kuna mtu anasema pasa, sasa si automatic tu mdomo unapasuka kwa hujanywa maji, hujala chakula na nisikiliza, paka mafuta kwenye mdomo wako, acha unafiki.
Amina.
Ili watu wakuone kwamba kuna mdomo umepasuka hapa mpaka damu inataka kutoka. Wanakuuliza, mwenzetu, mbona mdomo uko hivyo? Niko mlimani. Naongea na Mungu wangu. Anasema huo ni nini? Unafiki. Unamuuliza, mbona leo umepauka namna hii? Tuko kwenye mfungo hapa, kuna mambo mazito naongea na Baba. Ha. Hebu soma hilo fungu, rudia tena ndugu yangu.
Tena mfungapo, msiwe kama wanafiki
Tena mfungapo msiwe kama wanafiki,
wenye uso wa kukunjamana,
wenye uso wa kukunjamana.
maana hujiumbua nyuso zao,
Wao wanajiumbua nyuso zao
ili waonekane na watu kuwa wanafunga.
kila mtu ajue amefunga. Endelea.
Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Amini ninawaambieni, na wao thawabu yao wamefanya nini?
Wameshapata.
Ndio maana watu walio wengi wanasema, mbona mimi nafunga lakini Mungu hanisikii? Kumbe thawabu yako ulishafanya nini? Ulishapata tayari. Sasa unataka ujibiwe nini? Kama una house girl hapo nyumbani, wakati umefunga ndio wanapata tabu kweli kweli. Maana unapiga mateke vitu, hutaki yani uguse chochote jamani. Tena mwingine unakuta anakuambia, swaumu kazi, ili tu mjue. Bwana kazi vipi? Asema kichwa kinagonga. Bwana vipi? Nimefunga. Wanafiki wanafunga ili waonekane na nani? Na watu. Wewe anakuambia wewe usiwe kama hao. Endelea kidogo ndugu yangu. Sisi tunafungaje sasa? Fungu la ngapi?
17.
17, endelea.
Bali wewe ufungapo,
Bali wewe ufungapo,
jipake mafuta kichwani,
jambo la kwanza kichwa chako paka kitu gani?
Mafuta,
Mba usidondoke.
unawe uso,
Cha pili, nawa kitu gani?
Uso,
Usikunjamane. Hao jamaa, ngoja niwaambie, Mafarisayo walikuwa balaa. Siku akiwa amefunga hata uso hanau. Najua hamtaki nielezee. Ila mnajua ujamaa wako huko na mistari, ili umuulize bwana, vipi, mbona bado kuna matongo tongo sasa? Mfungo, tuko mlimani. Anasema lakini wewe mtoto wa Mungu unapofunga nawa nini?
Uso.
Kwa lugha nyingine, ukinawa uso uwe safi, paka mafuta. Haleluya.
Amina.
Hata mtu asijue kwamba umefanya nini?
Umefunga.
Umefunga. Nakupa mfano. Nyie ambao wakati mwingine unakuta labda kwenye mazingira kama ya shule au wapi, saa ile ya kula potea potea tu, hata wasijue umeenda wapi. Usifanye matangazo. Wanafiki wanahitaji wakiwa wamefunga dunia yote ifanye nini?
Itambue.
Ndio maana siku ile wakati wameenda kusali watu wawili, mmoja mtoza ushuru, mwingine Farisayo. Farisayo anasema alipomwona mtoza ushuru yuko hapo kwenye ibada, yeye akaenda mbele kabisa. Alafu anaanza kumwambia Mungu nakushukuru, mimi sio kama nani. Anasema kama mtoza ushuru. Anasema mimi ninafunga mara ngapi?
Angalia mtoza ushuru aliyekuwa kule nyuma, yeye aliogopa hata kusogea mbele. Biblia inasema akawa anapiga kifua chake akasema, Mungu niwie radhi, mimi ni mwenye dhambi. Biblia inasema akashuka kutoka hekaluni akiwa amebarikiwa. Unahitaji kubarikiwa, acha dini ya maonyesho.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Acha dini ya maonyesho. Sikia hii. Wanafiki wana heshima ya mdomoni. Marko 7:6. Dini yao ya mdomoni kama alivyokuwa amesema mama yetu hapa. Marko 7:6.
Marko 7 mstari wa 6.
Ndio.
Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki.
Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi watu gani?
Wanafiki.
Wanafiki. Ndio.
Kama ilivyoandikwa,
Kama ilivyoandikwa,
watu hawa huniheshimu kwa midomo.
Hawa watu wananiheshimu kwa nini?
Kwa midomo. Ila mioyo yao iko mbali nami.
Mioyo yao iko mbali na mimi kabisa. Heshima ya mdomoni. Hasa huu unafiki wa Mungu ndio mbaya zaidi wa kumfanyia Mungu unafiki. Anasema kwenye midomo wako vizuri, lakini ndani ya mioyo yao wako mbali na mimi kabisa. Tukio moja ambalo Yesu aliliponda katika Biblia akasema huu ni unafiki, ni mtu yule ambaye anaombwa kitu na mzazi wake, alafu anasema hiki kitu ni wakfu. Unanisikiliza vizuri eh?
Ndio.
Anasema ni korban. Anasema huo ni unafiki. Mara fulani nilisema na kuna wengine wakashindwa kunielewa kidogo, na sitabadilisha msimamo katika hili, maana ni Biblia. Nitaendelea kuisema hivi, ni Biblia. Sikiliza nikwambie, kama kuna mnafiki ni yule ambaye anatoa zaka na sadaka kanisani, ili hali mama yake au baba yake ana nguo iliyotoboka, mama yake ana kitenge kilichotoboka, baba yake anashindwa kupata chakula, baba yake ana shida, baba yake anaishi katika nyumba ambayo ukiangalia mvua zikinyesha ananyeshewa, lakini huyu mtu kanisani ni mzuri, anatoa michango, anatoa zaka, anatoa sadaka, lakini wazazi wake wanateseka. Mtu wa namna hii ni mnafiki. Mshike mkono jirani yako, mwambie au inakuhusu. Acha unafiki. Unafiki wa kujidai kwamba wewe kanisani ni mchangiaji mzuri. Ukiambiwa kuna majengo ya kanisa unachanga vizuri. Ukiambiwa kuna mikutano ya kanisa unachanga vizuri. Ni mchangiaji mzuri kabisa. Watu wanakujua wewe ni mzuri kwenye kuchanga, lakini kule kijijini mzazi wako anaishi maisha magumu, hana chakula, anahangaika, hana nguo, mama yako ana shida, baba yako ana tabu, lakini kanisani unachangia. Nikwambie, hizo hela unazochangia kanisani, hata kama ni nyingi kiasi gani, lakini mzazi wako anakosa chakula, mzazi wako anakosa nguo, umezitumbukiza chooni. Mnafiki wewe. Imeze hata kama ni chungu. Yesu alizigomea hizo hela. Nenda kaangalia Biblia yako. Aliwaambia, nyinyi Wayahudi, mbona mzazi wenu akiwaomba kitu mnasema ni korban au ni wakfu? Juzi nilikuwa pale kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma. Nilipofika pale, bwana mmoja akanifuata, akanisalimia, akaniambia, ni wewe mtumishi au unafananisha? Nikamwambia ni mimi. Akaniambia, hebu ngoja kidogo nikuonyeshe. Akafungua kwenye simu yake, ana video moja nilikuwa naongea maneno kama haya. Anaambia, sikia, hii nimeisave kwenye simu yangu, huwa nikiisikiliza natuma M-Pesa faster nyumbani.
Amina.
Anasema haraka, nikicheki tunasema ngoja nimpigie mama, hivi yuko sawa sawa huko. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Huo ni unafiki. Nisikilizeni, wachungaji wengi wanapenda kuambia upeleke sadaka kanisani na zaka ili aweze kupata kitu gani? Lakini kwambie, Mimi nahitaji twende wote mbinguni. Kama hiyo zaka yako na sadaka yako ina kilio cha mzazi wako kule hajasaidiwa, ni zero.
Amina.
Asiye wapenda wa kwao ni mbaya kuliko asiyefanya nini?
Asiyeamini.
Ni kama mimi hivi, nitazame tu hivi, nawahubiria hapa, nachemka, natoa jasho, nasema hivi, fanya hivi. Ngoja niwaambie, Ukristo wa mchungaji sio mimbarani, ni nyumbani kwake. Unanielewa eh?
Ndio. Ndio.
Wanaojua mimi ni Mkristo au sio ni wale naoishi nao wapi?
Nyumbani.
Pale. Hao wengine wote huko wanaweza kusema jamani, mchungaji ni Mkristo safi, ona jinsi anavyohubiri. Lakini mtoto wangu ambaye naishi naye ndiye akiulizwa, tuambie kuhusu baba yako, asema we kabaila kama huyo hakuna. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Sasa yote haya ambayo nimeyasema, madhara yake ni nini? Kuna madhara gani? Sikiliza. Ukristo wa kucheza mchezo wa matunda ya nje ambayo hayako ndani una madhara yake. Nataka niongee kwa haraka kidogo kwa sababu muda wangu unakaribia kuisha, ule ambao natakiwa kuwa hewani, na mimi nataka niwapate wote wa hewani na sisi hapa. Naomba mniruhusu niweze kusoma mwenyewe sasa mafungu yaliyosalia. Marko sura ya 11 fungu la 13 hadi fungu la 14 ina maneno haya. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Fungu la 14. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Nitazame, niangalie. Huyu ni Yesu Kristo. Ameona mti wa mtini, alafu alikuwa na njaa. Alivyoutazama namna hii, ukaonekana kama vile una kitu gani? Ili auone kama una matunda, lazima kuna dalili zinazoonyesha kuna nini?
Kuna matunda.
Kuna matunda. Kwa mbali alivyoona, mate akamtoka. Akasema, wow, nilikuwa na njaa, kumbe kuna kitu gani?
Kuna matunda.
Kuna matunda. Akasogea karibu. Alipofika, alipouangalia namna hii, kumbe hakuna kitu gani?
Hakuna matunda.
Hakuna matunda. Akaulaani, akauambia, yasipatikane matunda kwako Kumbuka tumesema unafiki ni kuonyesha kwa nje kitu ambacho, kwa hiyo huu mtini ulionyesha kwamba uko sawa sawa, lakini kumbe hauko.
Tena. Sio.
Nenda kaangalie kwa muda wako makanisa 7 ya kitabu cha Ufunuo. Moja wapo ya kanisa ni kanisa la Laodikia. Anasema mgogoro wangu na Laodikia ni huu. Anasema ninapohitaji kumsaidia Laodikia, ninamtazama na hisi ni baridi. Nataka nije na dawa ya kumfanya awe namna gani? Moto. Lakini nikifika nagundua na moto kidogo. Naanza kutafuta dawa ya kumfanya awe namna gani? Apoe kidogo. Nikifika nakuta tena hajapoa. Kumbe ni vuguvugu. Anasema nikijaribu kummeza hapiti, nasikia kichefuchefu. Anasema mwisho nasikia kumtapika Laodikia. Ule mtini ulilaaniwa. Laodikia naye anaonywa, anaambiwa acha unafiki. Unaweza kusema mchungaji, sasa hii nafanyaje mimi? Nisikie hii kusaidia kwenye maisha yako ya kiroho. Unapopiga magoti na kuomba, usimzunguke Mungu. Acha stori nyingi kuhusu dhambi zako. Acha stori nyingi kuhusu madhaifu yako. Unapopiga magoti kuomba, straight mwambie Mungu shida yako bila kuzunguka. Haleluya. Mwambie dhambi hii imenishinda. Mwambie mzigo huu umekuwa mzito kwangu. Mwambie hili nimepambana. Mwambie kwa kweli Mungu nina hasira. Mwambie Mungu nina shida hii. Mwambie mimi ni mwizi wa zaka na sadaka. Mwambie mimi sisaidii watu wa kwangu. Mwambie yote yale. Usianze kumzunguka, mwambie naomba unisamehe, lakini namba 2 nioshe, namba 3 nijaze nguvu niyatekeleze haya. Usipotenda hivi atakutapika. Usipokubali kuwa mwazi kama ule mtini ulivyolaaniwa, Biblia inasema Kesho yake walipokuja wanafunzi wakauona mtini umenyauka tangu mzizi. Mnafiki hatari yake ni jehanamu ya moto. Sikia andiko hili la mwisho kuhusu wanafiki wa kiroho. Anasema Mathayo 24 fungu la 51. Anasema atamkata vipande viwili. Vipande vingapi? Na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Wanafiki wanaenda mbinguni? Hawaendi. Hawaendi, maana hawasaidiki. Hayuko wazi. Ni sawa na mtu anayesinzia. Nimesemaje? Unajua mtu anayelala ni bora kabisa. Wakati tunakuja njiani kutokea kule, panaitwaje kule kanisa lingine ambapo tulikuwa asubuhi? Magunguli. Tukakuta kuna stendi moja ya kwenda Njombe hapo. Tumekuta ndume na begi lake. Imengoja gari, gari haliji. Ndume kakaa kwenye kile kiti cha kile lile benchi lile. Akafanya begi lake kuwa mto. Twanga usingizi. Tukasema hivi gari ikija atajuaje huyu? Lakini nafuu mtu anayelala kuliko anayefanya nini? Anayesinzia. Unajua shida anayesinzia ni hii. Anayesinzia katika walioko macho hayupo. Katika waliolala pia yuko hapo katikati hapo. Kwa hiyo unamkuta, mchunguze sana mtu anayesinzia. Macho yake yanaangalia nusu. Ukimtazama sana kwa mbali utaona yanafanya nini? Yanaona namna hii. Sasa ili ujue kwamba ana matatizo makubwa kabisa, mwambie bwana, vipi? Ulikuwa unalala? Hamna, tuko pamoja. Tuko pamoja. Mwambie mchungaji alikuwa anasemaje? Si anaongea kuhusu wanafiki. Anashika kile cha ngapi? Cha kwanza. Mtu anayelala ni mzuri, maana anakuambia I say nimepitiwa. Kwa kweli nimelala. Ndugu zangu, nina sababu ya kuleta hili somo siku ya leo. Nataka leo tunapoenda kupiga magoti tusio wanafiki mbele za Mungu. Tumwambie Mungu shida zinazotusumbua kwa dhati. Mwambie Mungu kweli ili akutakase. Mwambie Mungu kweli ili akuoshe. Na unapomwambia Mungu mambo yako, usiongee mpaka jirani yako asikie. Sema kile ambacho Mungu atakisikia moyoni mwako. Haleluya. Haleluya. Sasa tunaingia kwenye maombi. Tafuta kona yako ya kuongea na Mungu wako. Usiombe pale pale ulipo. Nyanyuka tu kidogo, tafuta sehemu nyingine. Alafu ukisikia wimbo, sitisha maombi yako ya moyoni. Ungana nami katika ule wimbo. Baki pale pale kwenye magoti wakati unaimba ule wimbo, ili tuweze kupata ombi la mwisho. Na yule ambaye anatuangalia akiwa mbali katika mtandao au katika television, ni kusihi kwamba hapo nyumbani kwako ulipo, kama kuna nafasi, popote pale unapotutazama, ikiwa mazingira yanaruhusu, tafuta nafasi na wewe uweze kupiga magoti ili uweze kumwambia Mungu vile vitu vyako vyote, usifiche hata kimoja, na jirani yako asisikie. Sikia mwito, ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Rudia chorus. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Baba yetu uliye Mungu mtakatifu, Tumepiga magoti mbele yako wewe uliye Baba yetu. Tunakiri ya kwamba kwa namna moja ama nyingine somo la leo limetugusa kila mmoja wetu. Tumeona mahali ambapo tumekufanyia unafiki, tumewafanyia watu unafiki, naomba ukatusamehe. Baba, tusaidie tunapoleta matoleo yetu kanisani yawe ni matoleo yenye thawabu inayotoka kwako na wala sio thawabu ya binadamu. Baba, tusaidie tunapofunga, tufunge kwa moyo wa unyenyekevu na wala sio moyo wa kujionyesha. Baba, tunakutukuza maana leo umetuonya tena. Tunapokuja kwako sasa, kila mmoja kwa mzigo wake aliyoleta, naomba ukamtue. Mpe amani, mpe pumziko. Katikati yetu kuna watu wenye changamoto mbalimbali. Kuna watu ambao wanaomba kwa ajili ya ndugu zao walioko mbali. Mkono wako usiopungua ukawaguse kule walipo. Baba, gusa kila mmoja aliyekuja akiwa na ugonjwa wa aina yoyote, apokee uponyaji sasa. Ambaye anaumwa na yuko mbali, mguse akapokee uponyaji. Anayetuangalia kwa njia ya television naye ana ugonjwa wa aina yoyote, ana urahibu, addiction yoyote, mpe ushindi katika jambo hilo. Tumeona hata shuhuda watu wakiandika kwenye YouTube ya kwamba wamepokea uponyaji na kufunguliwa. Ongeza shuhuda hizo tena. Mguse kijana yule, mguse mama yule, mguse mtoto yule, mguse mzee yule, wote wapatie kufunguliwa kwao kwa utukufu wa jina lako. Ninakutukuza maana we ni Mungu mtenda maajabu. Tenda yote haya kwa utukufu wa jina lako, na unapoyatenda sisi wengine wote tutashangilia tukukuinua, maana we ni Mungu mtenda maajabu. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.